Hello, habari, karibu tena katika chaneli hii ya Dban Treatment. Leo nimependa kuwafahamisha wanawake wote sababu mbalimbali zinazowapelekea kupata hedhi katika mpangilio usiokuwa sawa. Hivyo basi kupitia video hii utaweza kufahamu sababu mbalimbali zinazowapelekea wanawake kupata hedhi kwa tarehe zisizokuwa sawa, yaani hedhi kwa mpangilio mbaya. Yaani mwezi huu unapata tarehe hii, mwezi unaofuata unapata tarehe hii. Hivyo basi kupitia video hii utaweza kufahamu sababu zinazosababisha changamoto hiyo, lakini pia utaweza kuweka msawazo wa hedhi yako kwa kuzijua hizi sababu. Hivyo utaweza kuweka mpangilio wa hedhi wako katika tarehe iliyokuwa sahihi kwa kuzijua hizi sababu na jinsi na kufanya hatua ya kuweza kuziepuka. Sababu ya kwanza ni msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo ni sababu kubwa inayosababisha mwanamke kupata hedhi kwa tarehe au kubadilika kwa tarehe ya kupata damu ya hedhi. Msongo wa mawazo hupelekea mwili kutumia nishati kubwa ambayo nishati hiyo inatumika kwa ajili ya kuweka hali katika usawa, yani kuondokana na tatizo hilo ya stress. Hivyo ukiwa na mwanamke akiwa na tatizo la stress kwa kipindi kirefu, hupelekea mwili kutoa homoni inayojulikana kwa jina la cortisol hormone and adrenaline hormone. Hizi ni homoni zinazotolewa na tezi ya adrenaline. Homoni hizi zinaenda kinyume na homoni za uzazi. Nikisema zinaenda kinyume kwa maana zinazuia utolewaji wa homoni za uzazi. Homoni za uzazi kama vile follicle stimulating hormone, estrogen hormone na luteinizing hormone. Hizi ni homoni zinazosaidia upevuaji wa yai na kulikomaza yai ili liweze kutolewa kwa tarehe nyingine, ili liweze kutolewa kwa tarehe nyingine mwanamke aweze kupata damu ya hedhi. Hivyo basi inapotolewa hizi stress, tunaziita kitaalamu stress hormone, cortisol hormone and adrenaline hormone, zinaenda kuzuia utolewaji wa homoni hizi za uzazi ambazo nimezitaja hapo awali, follicle stimulating hormone, estrogen hormone and luteinizing hormone, ambazo ni homoni zinazosaidia kufanya yai likomae, yai liandaliwe, ilitolewe na mwanamke aweze kupata damu ya hedhi. Hivyo zinapozuiliwa hizi homoni, basi moja kwa moja hupelekea mwanamke aweze kuona siku zake au kubadilika kwa tarehe katika mwezi. Kwa hiyo kwa nini mwili unatoa cortisol hormone wakati wa mawazo? Hii hormone, cortisol hormone na adrenaline hormone zinatolewa kwa ajili ya kuzalisha nishati. Kwa hiyo hizi zinapelekea ini kufanya process inaitwa gluconeogenesis. Ni kitendo cha kutoa glucose kurudisha kwenye damu ili kiweze kuzalisha energy. Yaani ziwe oxidized katika process inayojulikana respiration ili kuweza kuzalisha nishati. Kwa hiyo nishati iliyopotea zinatolewa hii cortisol hormone ili kuweza kurudisha sukari katika damu ili iweze kutumika katika kurudisha nishati iliyopotea kwa ajili ya kuondoa au kupambana na tatizo hili la stress. Hivyo basi kwa mawazo hupelekea damu kuwa na kiwango kikubwa cha hizi homoni hatari zinazozuia utolewaji wa homoni za uzazi, luteinizing hormone, follicle stimulating hormone na estrogen, ambazo ni homoni zinazosaidia mwanamke aweze kupevua yai lake, yani yai liweze kupevuliwa kutoka katika mfuko wa mayai na mwisho wa siku aweze kuona damu ya hedhi. Lakini pia sababu nyingine ni lishe duni. Unapokosa katika lishe yako, unapokosa baadhi ya vitamin, madini, hupelekea thyroid gland and adrenaline gland, tezi ya thyroid inamaanisha, ambayo inapatikana katika koo la binadamu. Hii tezi inafanya kazi ya kurudisha baadhi ya madini yanayokosekana katika damu ambayo yanahitajika mwilini, kwa sababu upo katika muda mrefu, umekaa ndani ya muda mrefu, unakula lishe ambayo isiyokuwa na vitamini muhimu pamoja na madini muhimu yanayohitajika katika mwili. Hivyo basi, kwa hiyo mwili unapelekea hizi tezi mbili, adrenaline na thyroid gland, ziweze kufanya kazi kupitiliza, na mwisho wa siku mwili kupoteza nishati, na mwili kupoteza nishati unapelekea utolewaji wa hii homoni hatari ambayo tumeiona mwanzo Ni cortisol hormone, ni homoni ambayo inazuia utolewaji wa homoni za uzazi. Lakini pia uzito mdogo kupitiliza. Uzito kitaalamu tunapima kwa kipimo kinachojulikana BMI, yani Body Mass Index. Kwa Body Mass Index, hichi ni kipimo kinachojulikana kwa kupima uwiano wa uzito na urefu, halafu unazidisha mara mbili. Yani uzito wako katika kilogramu unapima na urefu, then unazidisha mara mbili. Huu ndio uzito sahihi ambao tunaujua kiafya, ni uzito tunaopima ambao kipimo kinachojulikana kama BMI. Kwa hiyo mwanamke anapokuwa na uzito mdogo, hupelekea kiwango cha mafuta katika mwili wake kupungua. Na ndio maana wanawake wanapata changamoto ya tatizo hili ya kupata hedhi katika mpangilio usiokuwa sahihi. Kwa hiyo inapopungua kiwango cha mafuta katika mwili wako, mwisho wa siku hupelekea uzalishwaji mdogo au utolewaji mdogo wa homoni ya uzazi, homoni inayojulikana kama estrogen. Ni homoni inayotegemea mafuta katika mwili ili iweze kutengenezwa au kuzalishwa. Homoni ya estrogen inapopungua kiwango chake katika mwili, hivyo basi hupelekea utendaji kazi mbaya wa homoni hiyo, yani utendaji kazi mbaya wa mwili katika kutengeneza mayai, katika kutengeneza mayai, kwa sababu nayo ni moja ya homoni inayosaidia kuandaa yai na kulifanya yai liweze kukomaa. Kwa hiyo estrogen hormone inapotoka katika kiwango kidogo hupelekea mwanamke kutopata hedhi katika nyakati sahihi. Lakini pia kwa uzito mdogo unapimwa kwa BMI, tumesema kwa wastani uzito ni 18 mpaka 25. Kwa anapokuwa mwanamke chini ya 18, uzito chini ya 18, basi ujue upo kwenye tatizo la kupata hedhi, upo kwenye hatari ya kupata hedhi katika tarehe isiyokuwa sawa sawa. Lakini pia tatizo lingine ni sababu nyingine ni matumizi ya dawa za uzazi, yani dawa za uzazi wa mpango. Dawa za uzazi wa mpango ni dawa ambazo zinapelekea kuzuia homoni za uzazi zisiweze yani kuzuia yai lisipevuliwe, yai lisitengenezwe. Kwa hiyo zinaenda kuzuia zile homoni nilizozitaja hapo awali, estrogen hormone, luteinizing hormone, follicle stimulating hormone. Kwa hiyo hizi zote zinazuiliwa kutolewa. Zikizuiliwa hizi kutolewa, maana yake hupelekea moja kwa moja yai lisiweze kutengenezwa ndani ya mwili wa mwanamke, na mwisho wa siku hawezi kuona siku zake. Kwa hiyo mwanamke anapoacha kutumia hizi dawa za mpango wa uzazi au dawa za uzazi wa mpango, I mean, dawa za uzazi wa mpango zinapoachwa kutumiwa, mwili unakuwa bado haujarudi katika hali ya usawa, mwisho wa siku hupelekea mpangilio mbovu wa hedhi. Kwa hiyo hedhi inakuwa katika mpangilio usiokuwa sahihi. Lakini pia sababu ya tano na ya mwisho ni mazoezi mazito. Mwanamke anatakiwa afanye mazoezi mapesi. Mazoezi yanahitajika katika mwili wa binadamu kwa ajili ya kujenga afya, lakini pia mazoezi mazito hupelekea mwanamke kupata hedhi katika tarehe isizokuwa sawa, yaani kupelekea kuharibu tarehe zake za kupata damu ya hedhi. Kwa hiyo mazoezi mazito hupelekea mwili kutumia nishati kubwa, na mwili ukishatumia nishati kubwa hutoa homoni ya cortisol. Tumeona hapo awali homoni ya cortisol kwa ajili ya kusababisha ini kufanya process ya gluconeogenesis kwa ajili ya kutoa glucose ili iweze kutengenezea nishati ya mwili. Hivyo basi kupitia sababu hizo unaweza kuweka mwili hedhi yako au mwili wako kupata hedhi katika tarehe inayoeleweka, yani tarehe sawa. Hivyo unaweza kujiepusha na stress, msongo wa mawazo kwa muda mrefu, lishe duni, manake ule vyakula bora, manake vyakula vyenye mboga za majani sana pamoja na vitamini. Lakini pia kupunguza mazoezi mazito, kujiepusha na mazoezi mazito, kunyanyua vyuma kwa mwanamke, hiyo kwako haifai, utakuwa ufanye tu mazoezi mepesi. Lakini pia uzito mdogo, unapojiona umepima kwa hii body mass index uzito wako ni chini ya 18, basi jitahidi kula vyakula vya mafuta ili viweze kwenda kusaidia kuzalisha hii homoni inayojulikana kwa homoni kwa jina la estrogen hormone. Ni homoni inayosaidia kutengeneza na kuandaa yai la mwanamke kwa ajili ya kupevuliwa liweze kutolewa tena ili mtu uweze kupata damu, ili mwanamke aweze kupata damu ya hedhi. Hivyo basi kupitia sababu hizi unaweza kuweka kujiepusha ili kuweka hedhi yako katika hali ya usawa. Natumaini mpaka hapo utakuwa umeelewa vizuri, umefahamu vizuri sababu hizi mbalimbali zinazosababisha mwanamke kupata hedhi katika tarehe isizokuwa sawa sawa. Hivyo basi usisahau kutufollow, usisahau kutufuatilia video nyingine kwa kubonyeza alama ya subscribe pamoja na kugonga alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu nyingi za afya.